Tukiendelea, so tulikuwa tunaongelea mambo ya madhabahu, misingi na nini.
Mm.
Sasa tuseme mwanamke ndiye ameokoka na mwanaume yuko tu, huu unaweza msaidia aje? Juu saa zingine huwa inasemekana unaweza shinda kama mwanamke ukivunja madhabahu, kumbe inatakikana muungane.
Mm.
So kama mwanaume hataki vitu kama hizo, unaweza msaidia aje?
Hata kama hataki, maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwako watakuwa safi, huyo mwanaume atakuwa safi. Kuna kitu nimeiona duniani na nimeifanyia utafiti. Hata ukiwa mchungaji utapata hata kama mke wake ni mwombezi, lakini lazima atakuwa ni kero kwa huyu. So hakuna siku utapata watu wawili wote wameokoka wote kabisa, lazima mmoja
Pia amenini.
atakuwa na shida fulani, ndiye atakuwa ndio mwiba ya kusukuma huyu mtu kuomba. So unzaishi na huyo mwanaume, ndio Mungu amemweka huyo. Paulo anaambia Mungu ya kwamba, Paulo anaomba anafanya muujiza, lakini anaambia Mungu, Mungu, mimi nina mwiba kwenye upavu yangu. Mungu anaambia kwamba neema yangu ikutoshe, hakumuondolea mwiba. Sasa Mungu huwa hataki watu, anataka mtu mmoja kwa familia mwenye atakomboa nini? Familia. Kuna mahali nimesoma Biblia haijai sema toeni nira, imesema regezeni ni nira. Nira ni kama ile kamba imefunga ng'ombe. Wakati umeona ile ng'ombe imefungwa imekazwa shingo, utakimbia, utaitoa hiyo kamba, si ndio kweli? Utailege.
Utaeleweka.
Sasa kuna vitu Mungu katika maisha haizi iondoa yote. Lazima ataacha huyu mwanaume ndiye afanye uombe sana. Ama huyu mke. Lazima kwa ndoa kuna mtu mmoja atakoka sana na mwingine hajaokoka sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba misingi, Zaburi 11 inasema hivi, Zaburi 11 inasema mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Utapata kwamba kwa mfano unapata huyu mwanaume labda kwao walikuwa na madhabahu ya kupika chang'aa. Huyu mwanaume kwao baba yake alioa wanawake wangapi? Wanawake wawili. Sasa huyu mtoto, huyu mwanaume ambaye ukiona, ndio maana tulikuwa tunaambianga watu before hujaoleka, angalia misingi ya kina mume wako inasema nini. Angalia msingi ya kina mke wako inasema nini. Lakini kwa sababu sasa hizi kila mtu ni watenda dhambi wote, tunafanyanga hivi, kuvunja misingi, ujenge misingi.
Si.
Ukishajua kina huyu mume ambaye nimeolewa, yeye ni mbegu moja ya divorce. Maana atakwambia baba yangu alioa mke wa kwanza akae, ama mama yangu alienda, baba yangu mke wa kwanza ni wa pili, ama baba yangu ameoa na mke wa pili, mama yangu ni mke mdogo ama mke mkubwa.
Akaenda.
Juu ya kwamba huyo mtoto ni huyo mzee tu. Hata kama wewe amekuoa bado tu pia wewe utaletewa mke mwingine, hata akuwe ni pastor, akuwe ni bishop, akuwe ni nani, akuwe overseer, akuwe ni nani. Kabla hujavunja ile misingi, be ready, hata ukuwe ni bibi ya mchungaji, mke wa mchungaji, lazima utaletewa. Asipokuletea atakuwa mtu wa kuzina na wake wengine. Yeah. Sasa misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Lazima avunje nini? Misingi. Yeah. Atakusumbua tu.
So kama umepata mwanaume alishaoa bibi wa kwanza akaenda, wa pili akaenda, so wewe ni watatu. Sasa kwa usipovunja hiyo msingi pia itakufuata, na ukijaribu kuvunja.
Itakufuata. Sio kujaribu vunja, vunja na kujenga. Unajua watu wengi shida ni kwamba wanavunja lakini wafanye nini? Hawajengi. Unaona? Abrahamu anavunja, anafanya nini? Anajenga. Sababu aligundua kwamba Sara ako na roho ya kupendwa na wanaume. Ikabidi akamvunja na akajenga. Sasa kwa mfano unapata huyu mwanaume kwao kuna misingi fulani na kwenye labda hakuna misingi, inabidi uvunje hizo misingi. Umvunje wewe ni mke wa kwanza, labda leo mke wa kwanza akaenda, wa pili akaenda, watoto akaenda. Sasa utaanza kudeal, maana sasa huyu si mbaya, lakini yale msingi, roho iko ndani yake, ndio hiyo roho iko ndani. Sasa ni wewe kwenda kutoa hiyo roho kwa madhabahu na kuweka roho nzuri, ili watoto ambao mnazaa wakuwa watoto wazuri. Bure pia watu ambao pia mnazaa, hata ukisema wacha niishi tu nivumilie, ni sawa, lakini watoto wako pia watazidi kuoa pia. Machungu yenye mama mkwe alipitia, ukimlaumu mama mkwe, mama mkwe analaumu mtoto wake anaoa. Wewe pia ambao umezaa watoto pia, nao pia wake hao watoto wataanza kulaumu pia wewe. Mama mkwe wewe ndio unafanya mume wako afanya nao, sababu ni misingi ya kuoa wanawake. Kama kuna familia unapata kwamba, chunguza, ukipata familia ambayo mama yake mke wa kwanza alienda na umeolewa kwa hiyo familia, kitu cha kwanza, maombi yako ya kwanza, vunja, ingia hapo, unda sasa hiyo madhabahu. Vunja ile madhabahu, ujenge madhabahu mazuri. Sema sasa mimi ufanye covenant. Uvunje sasa, mimi navunja madhabahu ya kuoa kwa hii familia tena. Ya mume wangu kuoa mke wa pili, asioe mke mwingine tena. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 30, 31, 45. Tunampata Laban Na Yakobo. Labda akagundua ya kwamba maana Abraham baba ya Yakobo alio mke wa kwanza akazaa mtoto ambaye ni Ismail, Maaka. But akona nani akafanya uzinzi na Maaka, but akona Sarai. Alipomwoa Sarai, Yakobo pia naye, Yakobo ambapo akakuja kazaa mtoto nani Isaka akakuja kazaa mtoto Yakobo na nani? Yakobo na Esau. Sasa Yakobo akaenda kuoa kwa mjomba wake ambaye ni nani? Laban. Alipooa kwa kina Laban kule, sasa akampenda nani? Ni Rachel, lakini anapewa nani? Lea. Na Lea ile madhabahu ambayo ilimkula Abrahamu hakuzaa na Sara, akazaa na nani? Akazaa na huyu mke ambaye ni Maaka. Sasa huyu Yakobo, sababu sasa Yakobo hii madhabahu inakuja kula nani? Yakobo. Yakobo anampenda nani? Rachel. Lakini na akapewa, akabadilishwa, akapewa nani? Lea, si ni ukweli? Lakini Lea hazai. Nani hazai? Nani ya Rachel hazai? Lakini Lea mwenye apendwi anazaa. Abraham same anampenda Sarai, lakini hampendi huyu Maaka, lakini Maaka anafanya nini? Anazaa. Umeona? Same kilichomkula Abrahamu kinakuja kukula mjukuu wake ambaye nani? Yakobo. Sasa labda nakaona huyu mtu nimempea watoto wasichana wangu. Sasa akamwambia sasa tufanye, akagundua ni madhabahu. Licha labda hajui Mungu, akagundua ni madhabahu. Hiyo Mwanzo 31:45. Anamwambia Yakobo, sasa Yakobo tufanye hivi. Tufanye agano, tujenge madhabahu. Ikiwa sawa anavunja ile madhabahu, ikiwa utaongeza mke mwingine kando na Hawa, akachukua mtungi ambaye ni nyungu akaweka hapo. Juu yeye alikuwa anatumikia madhabahu ya kiuchawi Laban. Yakobo akasema tuchukue jiwe tuweke. Labda anamwambia Yakobo, ikiwa utaongeza mke mwingine kwa wangu wawili, Mungu ili mtungi hii na iwe nini? Hii covenant anafanya kutumia ile mtungi. Anaifanya sasa kukua covenant, anaitumia kama agano. Maana waganga wanapenda kutumia zile mitungi zile. Wanapenda kuzitumia nazo kufanya naye agano. Anaambia ikiwa utaongeza mke mwingine basi Mungu anaapa kwa Mungu wa Nahori ambaye alikuwa ni mzimu. Yakobo akamwambia sawa. Na ikiwa wewe pia utakuja kwangu na madhara ili jiwe na iwe shahidi, na iwe shahidi.
Pastor, uko live TikTok? Kuna mzungu anauliza swali. Which country is this? Hii ni nchi gani? Ni mzungu anauliza hii ni nchi gani? Tuko Kenya. Ni swali uko live hapa.
Ni Kenya. Tuko Kenya.
Yes.
Amen. Hapa ni Kenya, Nairobi. Asante. Sasa unapata kwamba haya sasa ikabidi hapa Labani akagundua, baba mkwe sasa anagundua. Ameona licha nimepeana wasichana wangu wote wawili, lakini hii shida ilianza na Abraham ya kuoa wanawake wengi, ya kwamba anampenda huyu lakini anampenda Sara, lakini Sara afanye nini? Hazai. Lakini huyu mke wa uzinzi ndiye anazaa. Madhabahu inaweza kufanya mwanangu ya kwamba wewe mume ambao unampenda msizae na yeye, lakini ule ambao umpendi unazaa haraka haraka kama mbwa, maana imejua hutakaa hapo. Unaelewa vizuri sana. Sasa ilibidi wajenge madhabahu sasa. Laban ajenge madhabahu, Yakobo ajenge madhabahu ya Mungu. Wakavunja ile madhabahu, wakajenga madhabahu ya nini? Ya ndoa. Wakafanya covenant. Akachukua jiwe akajenga naye madhabahu. Ukioleka mwanangu, wacha kukaa tu hapo kama caretaker. Ukikutana na mume akwambia nakupenda, fanya haraka, usiwe kama Esau. Esau anaambiwa na baba yake, fanya haraka Esau, wewe uende ulete zawadi, uniandalie mnyama mzuri ama chakula kizuri chenye napenda, niletee kitu ambacho napenda, ili nikupe nyota ya ndoa, nyota ya ufanisi, umiliki nchi, uishi na baraka na maana mimi nazeeka karibu nataka kukufa. Lakini Esau ni firstborn, yeye hakuchukua ile haraka, ilibidi nitakuja tu. Lakini akaenda kuwinda mnyama, Yakobo akajua haraka, akaenda kuchukua aliye karibu, akaleta, akampa baba yake, akajenga madhabahu. Yakobo akapewa nini? Nyota. Huyu akasileki aliishi, Biblia inasema kwamba kitabu cha Ibrania, aliishi kwa mateso mpaka leo. Anajaribu kutafuta nyota lakini hajawahi pa. Sasa ukioleka ama ukutana na mwanaume anasema nakupenda na umempenda, haraka mwakisho ume katika madhabahu. Madhabahu yaamue. Sasa madhabahu ikupiganie. Usipo katika madhabahu utaishi kwa machozi kila siku kwa ndoa. Utajipigania hata ukuwe na sura nzuri, hata upake makeup.